Fresh. Sauti ya Radi Baraka Mpenja, hongera kwanza, umependeza sana.
Nashukuru sana brother.
Kwanza unajisikiaje kwa mara nyingine tena umepata fursa ya kuwa mtangazaji katika Kariakoo Derby, mechi kubwa kabisa ambayo inatizamwa Afrika na Tanzania kiujumla?
Najisikia vizuri sana, najisikia bie kwa sababu hii ni mechi kubwa, mechi ambayo inatazamwa na Watanzania robo tatu naweza kusema. Lakini wapo watu Afrika Mashariki yote wanatazama na duniani kote ambako watu wanapata matangazo. So ni mechi kubwa, mechi ya heshima, mechi yenye hadhi kubwa. Sisi kwa watu wengi tunaotangaza mpira, ofisi imeniteua mimi. Jambo hilo namshukuru Mungu kwa sababu kwa nini wewe? Ni Mungu anaamua kutoa nafasi. Nawashukuru viongozi wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii, na nadhani tutakuwa na mechi nzuri, mechi bora sana ambayo lazima mshindi apatikane. Leo ndo ubaya wa hii mechi kwamba hakuna dakika 90 kwamba shughuli inaishi hapo. Lazima mtu mmoja atoke, iwe ni dakika 90, 120 au mikwaju ya penalty. So mimi nafurahi na nafikiri tutakuwa na mechi ya viwango sana.
Ndio, wewe binafsi umejipangaje kama mtangazaji kuhakikisha unawapa burudani wa Tanzania kiujumla ambao wanatazama majumbani?
Oh, mimi sijipangi sana. Matukio ya mpira yanayotokea ndio yanayoamua nifanye nini. So niko sawa sawa kwa maana ya kutafuta takwimu za mechi, wachezaji na vitu vyote vya msingi kama mtangazaji. Lakini mtu akipiga kamba, awe ni wa Simba, awe ni wa Yanga, dawa ipo. Dawa ipo, maneno haishi. Ndio maana Mwenyezi Mungu amenipa talanta ya kutangaza. Kwa hiyo kama walisikia mara ya mwisho mambo ya chetu chetu, leo kama ni Simba amepiga mkuki kama kawaida. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, mechi itakuwa nzuri na niko 100% perfect. Nasubiri kazi iende. Kama itatokea changamoto za kibinadamu, lakini binafsi niko tayari kwa ajili ya kuwaburudisha Watanzania ambao wanafuatilia Azam TV matangazo moja kwa moja.
Labda kwa watu wanaokutizama wangetaka wajue kuna ugumu gani kuelekea katika hizi mechi, wewe unakojiandaa kwenda kutangaza hizi mechi tofauti na mechi labda nyingine kama na Namungo labda na Mbeya City.
Hii ni mechi ambayo hatukiangalia atmosphere ya uwanjani, watu wengi wanaingia, wanajaa. Leo wanaingia watu 30,000, nusu ya uwanja. Lakini ingekuwa sio hivyo inakuwa full packed, you see? Na huko nyumbani kila mtu ana tension, anataka kuangalia timu yake itafanya nini. So na mimi ni vile vile, kwa sababu nasikilizwa na mamilioni ya watu ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ambao wanahitaji kitu kizuri. Si waone mpira tu, lakini lazima wapate burudani ya maneno na vionjo kutoka kwa mtangazaji. Kwa hiyo inanipa wakati mgumu kutafakari vitu vingi vya kufanya kwa ajili ya hii mechi. Si mechi rahisi hata kidogo, asikudanganye mtu. Ni mechi inayohitaji usiteleze hata mara moja. Kosea katika ubinadamu. Inaweza ukakosea kutamka neno, ukakosea kutamka jina la mtu kwa bahati mbaya, lakini usikosee takwimu ya hii mechi. Usikosee kutangaza na usitangaze chini ya kiwango, kwa sababu ukitangaza chini ya kiwango watafananisha na ulichokifanya nyuma, watakupa upande. Wakikupa upande utawapa karaha wale ambao wanakutegemea na wanakupenda. Kwa hiyo ndio mechi ambayo mimi sitazami hata pembeni, muda wote naangalia skrini ili nitangaze katika viwango vile ambavyo watu watafurahi.
Huwa unajisikiaje unakosikia sauti yako au klipu ambazo unaona labda zinatumika na mashabiki wakaziweka au wabunge wanakopenda wanakoziplay, unajisikiaje wewe binafsi ukizisikia?
Najisikia fahari sana kwa sababu unapofanya kazi kwa ajili ya watu, watu wanafurahi, ni jambo kubwa. Lakini wakiwa wanarusha zile clips kupitia mitandao mbalimbali, na mimi naona, unaona ile power ya kazi uliyoifanya. Unaona power ya football kama football, unaona power ya kile ulichokisema kwamba maneno yako yanapendwa na watu wengi. Nyuma ya pazia inakupa nguvu au motivation ya kuendelea kufanya kazi na kila siku jione una deni. Na ndio maana kila nikifanya kitu watu wakipokea, nakaa tena nianze kufikiria kitu kizuri kwa ajili ya watu. Watu ndo mtaji, watu ndo wanataka kuburudika, na mimi nafanya kazi kwa ajili ya watu na si kwa ajili yangu. Kwa hiyo inanifariji na kunipa moyo, na ndio maana kila siku najitahidi kufanya vitu vizuri ili watu waendelee kufurahi na kufurahi.
Ndio, leo nyuki naona wamepungua, labda hii inakupa wakati mgumu ama inakupa hali gani kuelekea katika huu mchezo?
Watu nyuki, watu 30,000 wengi sana. Huu ni uwanja wa Taifa, uwanja bora kabisa katika uzalishaji wa matangazo. Ukiweka boom mic kwenye matangazo, setup ya production, you see? Uwanja huu hautoi sauti kama uwanja wa Uhuru kwa sababu hauko open. Una sehemu imezuiwa kwa juu. Kwa hiyo sauti yote ikipigwa Inashuka chini kwenye mic. Kwa hiyo nyuki watakuwepo na sound engineer wako vizuri sana. Kwa hiyo nyuki watakuwepo kama kawaida na mzuka uko pale pale, dawa iko sawa sawa, watu wafurahi. Yanga na Simba, Simba na Yanga wote wapo katika nafasi ya kufurahi, na mimi sipendelei, natenda haki kwa asilimia zote 100.
Cha mwisho cha kumalizia, labda umependeza sana, nani kakudesign hivi, mke wako ama designer? Na uwape burudani kionjo, maanake kuna wachezaji ambao unawakubali wanataka wasikie ladha
Kionjo bwana, utanimalizia sote bwana. Hii ngoma imetoka kwa mtu anaitwa Alfredo Masaki kule ndo amenipa hii kitu na kwa ajili ya shughuli hii.
kwa ajili ya shughuli hii.
Na unapotaka burudani unanitia shoti kidogo, lakini mambo yanakuwa mtu yote wa Yanga sio bwana, Yanga wote wote pale.
Balance mchezaji yoyote wa Yanga, mchezaji wote wa Simba, wa Yanga na Simba, ili balance.
Feisal Salum anawekea Papy Kabamba Tshishimbi ndani kule kwake Bernard Morrison, bado Simba Kahata Francis Luis Jose Miquissone. Shughuli imeishia hapo.